Kuwa katika harakati za kutaka kuboresha elimu, tumeanzisha makambi ya vijana wetu kusoma. Na haya makambi nataka niseme, makambi haya mimi nayaunga mkono, lakini nina shida jinsi yanavyoendeshwa. Nataka niseme hapa hili jambo na niwaahidi nitalisimamia. Nimefuatilia makambi mengi sana, namna yanavyoendeshwa kuna shida. Kwanza, wazazi wanachangishwa sana. Kweli si kweli? Ngoja tusikilizane. Wote tuna hamu watoto wetu wasome, lakini michango ikizidi nayo shida sana. Hii nalo hii ni shida. Halafu asiyekuwa na uwezo mtoto wake ananyanyasika. Kama tunataka usawa, lazima tuwe na mfumo ambapo watoto wote wanasoma bila kunyanyasika. Maana mtoto wa maskini atafanikiwaje kama mzazi wake maskini hana uwezo wa kumpeleka mtoto kambini? Mimi nadhani hili mwaka huu nataka iwe mwisho wa michango. Nataka tutafute namna, na hapa tusikilizane. Mimi naunga mkono makambi, lakini na shida na mambo mawili. La kwanza, shida yangu ni namna tunavyosumbua watu kwa michango ya chakula ya hili ya hili. Hii ya kwanza shida kubwa sana. Na mimi nimeanza mazungumzo na wenzangu, ikiwezekana kwenye zile hela tunazokatana kwenye korosho tutenge hela ziende kwenye makambi badala ya kuchangisha wazee hapa, kwa sababu tukifanya hivyo